Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa majina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu anayepatikana katika huduma Emmanuel. Leo hii tena nakuletea somo linalohusu nini maana ya ndoto na kwa nini unaota ndoto na tafsiri zake Biblia. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, sheria na taratibu zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Sikiliza, leo tunajifunza somo linalohusu unaota ndoto, moto unawaka, moto mkubwa, au unaona moshi ndio unaanza sehemu kukolezwa, au unaota ndoto watu wanakoleza moto au wengine. Nani anakoleza ndoto? Anakoleza moto wakati huo unaota ndoto moto unawaka? Nani ulimuona anakoleza ndoto, anakoleza moto? Ni wewe au ni watu wengine? Kama unaona moshi au kama unaona moto, unajulishwa kwamba utaingiziwa roho ya magomvi au kugombana. Kama ni wewe unajulishwa kwamba utagombana, wewe ndio utakuwa chanzo cha magomvi. Kama ni watu wengine wanakuja kugombana na wewe, moshi unaanza kolea, chanzo cha maneno, chanzo cha maneno, chanzo cha ulimi, magomvi yanayotokana na kusababishiwa na ulimi, magomvi yanayotokana na kusababishiwa na ulimi, na ulimi. Kugombana, huwezi ukagombana peke yako, utagombana na watu. Jana tu nimetoka kufundisha somo linalohusu ukiona kutengana au uzinzi kati ya mme na mke. Uzinzi mwingi sana unaanzia ukiona unazini ndotoni, chanzo chake kinakuwa ni magomvi, magomvi, roho za magomvi zinazotokana na chanzo cha maneno, kugombana. Sasa leo unaona moto, moto, moto unawaka wapi? Nani anawasha? Ni wewe au ni mtu mwingine au ni watu wengine? Sikiliza nikwambie, unajulishwa kwamba kuna ugomvi unaanzishwa, utakayeanzishwa na wewe au na mtu mwingine, utakao kusababishwa na ulimi, unaotokana na kusababishwa na ulimi, kugombana. Yani magomvi. Mungu atakupa tahadhari siku hiyo, uwe ujichunge na ulimi wako, ujichunge na ulimi wako. Utakuwa wewe ni chanzo cha kuanzisha maneno. Moshi ukiona unaanza mdogo mdogo, yani maneno yanayosababisha magomvi, au ukiona moto mkubwa, basi utakuwa chanzo cha kusababisha magomvi makubwa yanayoweza kusababisha kutengana, ikiwa ni ndoa au ikiwa ni ya watu. Sikiliza, unaweza ukawasha moto mkubwa, inaweza kuwa sababu ya kusababishwa na ulimi wako au ulimi za watu zikakusababishia hayo magomvi. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha waraka wa Yakobo, Biblia inasema hivi: ndugu zangu, msio walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, ulimi kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa rijamu. Kama kwa rijamu. Rijamu ni kifaa kinachofungwa kwa farasi kumdhibiti asiweze kukushinda ikiwa ni mnyama mkubwa vile. Angalieni, twatia rijamu katika vinywa vya farasi ili watutii. Hivi twaugeuza mwili wao wote. Tena angalieni, merikebu ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na upepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote unakuazimia kwenda, anakuazimia kwenda nahodha. Ulimi, Mungu anakutahadharisha. Ndoto unaota moto, unakoleza wewe, anakolezea mtu. Moshi unaanza, unaanzisha, utaanzisha maneno yataka kusababishia kutokana na ulimi, magomvi yanayosababishwa yataka kusababishiwa na ulimi. Sikiliza, vivyo hivyo ulimi ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo, moto mdogo, nimekwambia ulimi, ukiona moto unawashwa na nani? Na wewe au na mtu mwingine? Wapi? Wewe na mke wako, au wewe kazini kwako, au wewe nyumbani kwako, au wewe ofisini kwako, au wewe na watu wengine, au wanakuwashia moto au wanakuwashia moshi watu wengine. Kidogo, angalieni hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Moto mdogo, ulimi mdogo uanzisha moto mkubwa sana, uwashavyo msitu mkubwa sana, moto mdogo. Nao ulimi ni moto ule ule ulimwenguni, katika ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika katikati katika viungo vyetu, nao ndio utiio mwili wote unajisi, utiao mwili wote unajisi. Ulimi unaweza ukauchafua mwili, ukauchafua huduma yako, unaweza ukauchafua hatima ya maisha yako, ndoa yako, familia yako. Ulimi nao huwasha moto wa jehanamu, huwasha moto wa hukumu, kuhukumiana, kushtakiana. Ulimi huo unakusababishia kila aina ya uovu. Maana kila aina ya mnyama na ya ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika Navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu, twamtukuza Mwenyezi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo. Kwa hivyo, je, chemchemi katika jicho moja kutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemu haiwezi kutoa maji machungu na matamu. Mungu anakutahadharisha tujichunge na ulimi. Ulimi, magomvi yanayotokana na kusababishiwa na ulimi, kutokuwa na utulivu, kila kitu unataka kujibu, kila kitu unataka kuongea. Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Naonyeshe kazi yake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Lakini mkiwa na wivu, chanzo cha ulimi na kujivuna, mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukaye kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia za kibinadamu na shetani. Sikiliza, Mungu anasema tujichunge na ulimi. Ulimi unaweza kusababishia moshi, au ukiona moshi ni chanzo kinacho unajulishwa magomvi yanayoanzishwa kidogo kidogo. Biblia inasema sehemu nyingine, pasipo moto huchochewa, pasipo mchochezi moto uzima, pasipo mchochezi magomvi uzima. Sikiliza Yesu alivyohojiwa. Biblia inasema hivi, kusoma katika kitabu kile cha Marko kuanzia mstari wa 14 53, Yesu anamhoji. Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote wakuu wa makuhani na wazee waandishi, naye Petro akamfuata kwa mbali, hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi, anakota moto mwangani. Nimekwambia moto, ukiona moto. Petro naye alipelekewa ulimi, mambo yanayosababishwa na ulimi, akaanza kumkana Yesu kwa ulimi. Petro akaingia akiwa anaota moto katika behewa ya ndani, mwangani. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone. Nimekwambia ulimi unaosababishwa, ulimi unaotokana na kusababishiwa magomvi au hukumu. Unaona, unataka kumshtaki Yesu kwa ulimi. Kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitalijenga lililofanyika kwa mikono. Wala hata hivyo ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Umeona maana ya kutokutumia ulimi? Yesu akakaa kimya. Hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Umeona taratibu ya kutokutumia ulimi kwa kujibu maneno. Yesu anakaa kimya ili isitokee nini? Mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu akija na mawingu mbinguni. Kuhani mkuu akararua nguo zake. Kwa hiyo Yesu alivyojibu tu kana kwamba alikuwa anachochea tena ugomvi, kuhani mkuu akaruka akararua vazi lake. Kwa nini alirarua vazi lake? Ulimi alivyoutumia Yesu ilionekana kama ameongeza ule moto uliokuwepo katikati ya kikao cha shutuma. Mungu anakuchunga, anakuambia jichunge na ulimi, jichunge na maneno yanaweza kusababishiwa ugomvi na kesi zinaweza kusababishiwa kutokana na ulimi. Ulimi wenye kusababisha madhara. Omba rehema, omba toba, Mungu atakusamehe. Ukiona haya yote, Mungu bado anakupenda. Amesema msifikiri fikiri mtakavyojibu, mimi mwenyewe nitatuma Roho Mtakatifu atawapa cha kujibu wakati mkishtakiwa na kutumiwa katika ulimi. Jichunge, Bwana anakupenda, rehema zake ni kuu, Mungu anatupenda. Asante kwa kunisikiliza, hata wakati mwingine tena, Mungu akitujalia. Amen.